Ni vizuri sana kuwa watu ambao tunajipanga kwa ajili ya wakati ujao, na hiyo ndiyo hekima, kwa sababu taa ambazo zilipelekwa pasipokuwa na mafuta hazikuweza kuwaingiza watu kwenye harusi. Maanake pia maisha yasiyokuwa na akiba hayawezi kutuingiza sisi katika furaha tunayoitarajia. Ni vizuri kutunza akiba hata kwenye scarcity ya namna gani, hata kwenye ukame wa uchumi wa namna gani. Ni vizuri kuwa na kiakiba, na inawezekana watu wengi hawana uwezo wa kujitunzia akiba wao wenyewe kwa sababu wanaweza kuzitumia hizo akiba. Kuna mtu ambaye uwezo wake wa kutunza akiba ni mdogo, kwa sababu akishatunza kitu kidogo alafu akaona kuna jambo linafanyika linauzwa akalipenda, kuna eneo ama kuna, tuachane na eneo kwa sababu uwekezaji wa ardhi ni mzuri, labda kuna nguo ama kuna sabufa ama kuna kabati ama kuna friji linauzwa sehemu fulani, vitu vya luxury, unaweza ukajikuta unatumia hiyo pesa. Kama unaye mzazi, una ndugu unayemwamini sana, ama siku hizi kuna na accounts zinaitwa vibubu, zinaitwa vikoba za kwenye akaunti za benki, unaweza kuiweka katika fixed account, ukaiweka katika account ambayo haikuruhusu kutoa isipokuwa mpaka kwa miezi kadhaa, alafu mwisho wa siku sasa ukajikuta kumbe hiyo pesa uliokuwa unaitunza imekuja kukupa njia ya kuelekea kwenye maono uliokuwa nayo, ikatumika kuwa mtaji ya kukufanya wewe kuwa mtu mkubwa baada ya kufanya investment.